Guys, how are you doing? Good morning, good morning. Leo ni tarehe 26th April 2026 na mnajua leo kuna ile big event ya kusupport ule brother ya Mbae Lewis Baraka, Kuweza kumlipia bill pale Kenyatta na pia kule kwenye alitolewa, pia kuna bill yenye pia ilibakingi kule. So leo ni leo, mjitolee. Najua wengi washaanza safari, kama watu wa Nairobi washaanza kutravel and everything. Mbae ako ready, mama ako ready. Guys, hebu niwaekee picha moja hapo ya Mbae. Mbae alipatana na this guy, this baba anajiita Geometric Baba, akamnyoa kijana ni mali safi. Yenyewe shida ni mbaya, shida inaweza ikakufanya ukakaa sura mbaya, lakini this kaboy ni ka cute yenyewe. Ule mama na ule mzee wako na watoto wa cute bwana. Hebu ona hiyo picha, hebu ona hiyo picha. Na by the way, kuna these people walikuwa na complain that Mbae anapenda kulala lala. Ina depend ni saa ngapi. Well, that time alikuwa amelala ilikuwa saa 8 ya usiku. Ilikuwa saa 8 ya usiku, so of course alikuwa exhausted, alikuwa amechoka kabisa kabisa kabisa. Na pia hizi siku zote amekuwa huku, amekuwa huku. Imagine ndo huyo ameenda kwa Sonko, ndo huyo sijui ameenda wapi, ndo huyo ameenda kwa Mbolo, ule Bolo wa manguo, ndo sijui ameenda wapi. Huyu kijana amezurura, huyu kijana ametembea huu, hata kulala ingine pia ni fatigue, eh? So kwa hiyo pata pumzika, cause already mnaona shule zimeshafunguliwa sasa, and at least wenye wamemsupport, wenye wamemnyoa, watu waje kushinda wakicomplain, oh, Mbae anyolewe, Mbae anyolewe. Nimegundua kumbe kulikuwa na mtu already alikuwa sha book hiyo nini ya kumnyoa. That guy Geometric Baba alikuwa sha ile first day tu alienda viral, aliambianga tu Obidan, ukijana ni mimi nitamtengeneza nywele. Haya, tuingie zaidi ya mama. Mamake bado hajaachwa nyuma. Mama amerembeka. Kumbe mama ako na dimples. Mlikuwa mnaziona nyinyi? Shida ni mbaya, na nimewambia shida ni mbaya. Inaweza ikakufanya urembo wako ijifiche. Because this mother, this woman ni mrembo sana. Nimeona comments za watu wakireactia hiyo picha yenye ametengenezwa, Ako smart. Wanasema wengine, mara wanasema anakaa Gladys Wanga, wengine wanasema sijui bibi ya Kibaki ama amesema Lucy Kibaki ama ni nani, lakini for sure bila kuongezea ama bila chuki, bila wivu, watu wangu, mama Mbae ni mrembo, kwanza kuna dimples, hmm? Lakini now today is the day. Wale wa kutoka mbali najua already washafika, and of course wale wa karibu after church event itakuwa inashika hiyo time, because hakuna event inaweza anza asubuhi. Kitu itakuwa pale ni preparation and all that, but najua kuna watu wanajua timing, eh? Hawachezangi na time. Kuna mtu atafika pale mapema aanze kujipanga and all that. Wenye hatuwezi fika, lazima hizo vitu zitakuwa live, tutaweza kuziona kwa of course ma content creator wamejaa kule, mablog lazima watatu live streamia na tutaweza kuona. Wewe kama uko na uwezo wa kufika, tafadhali enda fika, fika tu support that family. Na msisahau tulisema after kuchangia sasa, kuchangia huyu brother ya Mbae Lewis Baraka, tunarudi sasa kusupport huyu jamaa, huyu Destiny Helper, huyu mwenye alichukua Mbae video, because in every video that Mbae ameenda amefanya, huyu jamaa yuko, so watu wanashinda kuuliza ako wapi, ako wapi. But pia unajua sometimes lazima maisha move on. Maybe yeye ako kibarua yake akichapa job haezi kaa tu akashinda akizunguka zunguka akizunguka na bado anahitajika, bills zinamngoja, unaona? So huyo already anajua that after Mbae ni yeye, after brother ya Mbae ni yeye, after event ni yeye, tunaingia kwake tumnunulie hata kama ni nduthi, Ama hiyo pick up Mosiria alikuwa anasema, yeah, at least akuwe na kitu yake. Kozi ingine mnaona ni kushinda akilipia lipia. Kitu ya kulipia iwezi kukupea, yani iwezi kukupea ile faida hata wewe mwenyewe unataka, cause ile wakati hakuna kazi, hiyo pesa inataka ilipwe, unapeana yote, unaacha hiyo hujasave huko tu, unaona. So at least akikuwa na yake, hakuna pesa atakuwa hiyo pesa nilikuwa anatoa 350 kila siku, at least hiyo ata save, anaweza fanya kitu nayo. Hivyo ndio tutakuwa tumemsaidia. Yeah. Tukisonga tukijengeanga kina. Hebu tujuane kwa comment section kama wewe unaenda ama kama wewe hauna uwezo wa kufika kule, tutakuwa tunaona live. Hebu nijue kama unaenda, wenye wanaenda watuambie kwa comment section, eh. Hata sisi tuna wish kama tungekuwa na that nini ya kuweza kufika kule. Yeah. Yeah, so na pia tuendelee kupea flowers wale watu wamesimama na hii familia. Mtu wa kwanza akiwa Bidan and this lady anajiita Janu, Janu Max. Hao watu wote wako kwa TikTok, twende tuwa support by the way. Janu anauzanga mitumba bales pale. Mliona she was the first person kuletea hii familia watoto manguo and all that. And amesimama na hii familia by the way. Si rahisi mtu kujitolea kusacrifice bale mzima apeleke wale watoto, si rahisi. Na tuendelee kuombea Lewis kila siku, ukiomba ikawa kijana kwa maombi. Because me from siku ya kwanza sijaisahau kuombea kijana, anakuanga kwa maombi yangu. Hii ni event itakuwa kubwa cause pia kuna lazima kukuwa na mapoliticians, lazima governor wa that county, MP, nani nani watakuwa pale, kama si kushikika lazima watakuwa pale, na pia other politicians wenye wako watapata that chance ya kuweza kufika pale watakuwa. Imagine yako katoto hata akajui ni nini inaendelea. Kenyewe tu kanaona watu wakitoa pesa akajui. Imagine. Ndio, that's when niliwaambia that kila kitu ikihappen inakuanga na reason. Mungu alijua ni kwa nini anataka kutumia huyu mtoto akiwa na hiyo miaka yake kidogo, yenye hata hajielewi, yenye hata hajui maana ya pesa, kubariki familia yake ama kubadilisha maisha ya familia yake. Msicheze na Mungu. Na bado kuna hao wenye wanasema that oh, there is no God. Hey. We, mi najua kuna Mungu. Kuna Mungu. Eh? Huyu kijana alikuwa anaelezea kwao kama place yenye ina gate. Lakini kunaenda kukuwa na gate. In Jesus name. Sema amen. Kutaenda kukuwa na gate na maisha yao watoto itabadilika completely. Wataishi maisha at least, hata kama zile maisha wanatamani ile mzuri sana, watakuwa pahali. Unaona? Kwa sababu amekapitia. Imagine umaskini ukichanganya na ugonjwa, sio ni kuisha tu. So guys, what do you think? Make sure mmefika pale Kajiunduthi Stadium. Yeah, hiyo ndio venue. Watu wangu tufike, tusupport familia, tuipush hiyo bill at least, hata kama italipwa yote, at least familia ipumue kidogo. So what do you think? Like the video, subscribe, share and comment. Tupatane kwa the next video. Bye bye.